Lakini ukiangalia pia sehemu za of course kama Sijida hapa hivi, ukiangalia bado kuna rangi ya background. Na kama hapa tungeweka background ungeona kabisa utofauti mkubwa ambao ungeonekana. Ya of course, kwa tunahitaji kuondoa hiyo background. Unaweza uka hold alt kisha ukaklik kwenye thumbnail ya thumbnail hii ya layer mask, kisha ikaja image kama hii, layer mask yako ikawa hivi. Una hold alt kwenye piece yako kisha una click kwenye thumbnail na kuja image kama hii ambayo ni layer mask. Ya, baada ya hapo unao uwezo sasa wa kufanya modification, kuondoa ya maeneo. Umeona kama nilivyokuambia, kwenye layer mask maeneo yenye giza ndio maeneo ambayo hayaonekani na maeneo meupe ndio maeneo ambayo yanaonekana. Manake hata au pembeni unaona kuna ugizagiza, manake hakutoonekana sawa na inavyoonekana weupe huu. Kwa hiyo kufix hicho kitu tunaweza tukatumia brush tool yetu haraka haraka hapa, brush tool. Hakikisha rangi ambayo ziko hapa ni ambayo iko ni fore color inakuwa ni white. Kisha unaweza wa kuendelea kufutafuta, of course kufuta hizi sehemu nyeusi ambazo unataka zionekane. Kwa hiyo kaendelea kufutafuta hapa, futafuta vizuri kabisa. Kufuta huko maana yake ndo kufanya maeneo yaweze kuonekana vizuri kabisa. Futa vizuri, na kama imetokea kuna eneo umekosea, basi unaweza ukachange hiyo rangi kutoka kwenye nyeupe ikawa ndo fore color, una change nyeusi inakuwa ndo fore color. Ukisha change nyeusi kuwa ndo fore color, maana yake eneo utakalo liweka litakuwa halionekani. Unaona kutakuwa kuna hiyo athari. Kwa hiyo hakikisha unaweka vizuri kabisa eneo lako lionekane. Ukishamaliza hold alt tena, nenda ka click kwenye eneo lile la layer mask. Baada ya hapo image yako itakuwa hivi. Ya, kwa hiyo unaweza uka apply hapo, unaweza ukaweka layer nyingine. Unaweza ukaweka layer nyingine. Yeah, of course you can introduce new layer, then layer hiyo unaweza ukaifill rangi yoyote ambayo unataka. Unaenda kwenye edit, fill, fill what, fill color. Yeah, color naitaka maybe ya ni blue, say okay, say okay once again, itatokea blue kama hivyo. Unaweza ukaiweka ikawa ndo background na image yako ikawa hivi. Kwa hiyo ukiangalia image yetu iko hivyo, yani kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo image yetu iko hivi tayari, tumeshabadilisha background kutumia channels. Hiyo ni njia ya pili ya kufanya hivyo. Na njia ya tatu ni kwa kutumia, yeah, of course tunaweza kutumia hue and saturation ambayo tunaweza tukaitumia kubadilisha rangi zetu, rangi ya image yetu. Ukiangalia image hii ambayo nitakayotumia ni image ambayo background yake ni blue. Background yake ni blue. Kwa hiyo tuna uwezo wa kubadilisha kutumia hue and saturation. Na nimesha duplicate tayari ili kuweka non destructively. Kisha baada ya hapo nikaja kwenye adjustment layer hapa nikachagua hue and saturation. Hakikisha hiyo master umesha click tayari inaonekana. Kwa hapo ndo una modify saturation yenyewe. Umeona? Baada ya hapo hold control. Ukisha hold control itakwambia hiyo color uliyochagua ni color gani. Ukiangalia hapa itakuwa inakuonyesha hiyo color ni blue. Kwa hiyo nikihold hapa, nikihold control then nika click, maana inakuonyesha red. Kwa hiyo hapo nitafanya mabadiliko kwenye hiyo rangi husika. Kwa hiyo hapa kwenye blue, kwa sababu ndo background yangu, nikihold control kisha nika squeeze left and right, background inakuwa inabadilika. Inakuwa inabadilika kuja kwenye image ambayo background ambayo unaitaka wewe mwenyewe. Kwa mfano nikaamua iwe hapo. Kwa hiyo background yangu imetoka kule ilikotoka, kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo ni njia nyepesi nyingine pia ya kubadili background kutumia hue and saturation. Na sio background tu, pia una uwezo wa kubadilisha sura Ya mtu kama nilivyokuambia, hold control, then ukiangalia itakuwa imesha determine kwamba kuna already kwenye hiyo eneo ambalo limechaguliwa. Control, then unaweza kubadilisha reddish yake ionekane vipi. Kwa hiyo ni wewe tu the way utakavyotaka. Yeah. Naweza nikaamua ikawa hivi. Ya hata hii pia of course blues yake I can change it to somewhere something like that. Yeah, inaweza ikaonekana hivyo. Kwa hiyo image yetu tutakuwa tumebadilisha hadi kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo ilikuwa hivi, sasa hivi imekuwa hivi. Na ukiangalia imekaa vizuri kabisa. Ni njia nyingine ya tatu hiyo ya kuweza kutoa background. Na ukiangalia background hizi nyingi ambazo nimezitoa, nyingi zinafanana. Kwa hiyo ukija kupata picha ambayo ina background yenye rangi special, rangi fulani, kuibadilisha kwake inakuwa ni rahisi kuliko kwa picha ambayo background yake bado haiko vizuri kwa kiasi au ina rangi nyingi. Kwa hiyo kama utatumia rangi nyingi, ni vizuri sana ukatumia njia nyingine ambazo pia nitakuelekeza. Hii ni njia ya tatu, bado njia mbili. Na njia ya nne, ambayo unaweza ukaitumia ni kutumia selection. Kutumia selection. Image yangu hii hapa, naweza kufanya selection kwenye hiyo image. Na ni njia pia nyepesi ambayo unaweza ukaifanyia, Let me duplicate so as to work non-destructively. Baadaye nipate kuonyesha jinsi image ilivyokuwa na jinsi tulivyoibadilisha. Selection ni njia nyepesi sana, na kuna of course nani nyingi sana, tools nyingi kwenye Photoshop zinazotumiwa kufanya selection. Kwanza kuna of course kuna razor tool. Razor tool inatumika kufanya selection kwa kuchora kama anavyokuonyesha hapo. Unaweza kuchora kwa kama utaichagua yenyewe. Na ndani ya razor tool kuna polygon razor tool pamoja na magnetic razor tool. Zote zinatumika kuchora, lakini polygon na magnetic zinatumika mara nyingi kuchora kwa image ambayo unaona haina kona kona nyingi. Kwa hiyo yenye kona kona nyingi unaweza ukatumia razor tool. Razor tool mara nyingi inatumika as a freehand. Kwa hiyo unaweza ukatumia razor tool, unaweza ukatumia polygon razor tool, inategemeana wewe sasa unatumia image gani ambayo unaifanya. Lakini pia kuna quick selection. Quick selection, kuna quick selection tool na magnetic one tool. Sasa quick selection tool ndio of course tool ambayo mimi mwenyewe naikubali kwa kiasi kikubwa kwa sababu inafanya kweli as quick as possible. Kwa hiyo kama ukishaichagua hiyo, ni kitendo tu cha kuhold na kuendelea kufanya selection kama hivi nilivyofanya. Kwa hiyo ni tukio la haraka kadri upendavyo wewe. Control D to deselect kama kawaida. Pia sio hiyo tu, kuna pen tool nayo inafanya selection vizuri kabisa. Unaweza kupitisha vizuri pen yako hii labda nimepitisha, lakini kwa kuwa ni haraka haraka, wewe unaweza ukapitisha kwenye kila engo ya kila engo. Na pia kwenye hii umetengenezwa, unaweza ukatumia vector, mfumo wa kubendi sehemu, unaweza ukabendi ukafanya kile utakachofanya. Kama hivi ulivyo select, uka right click ukasema make selection ya fatha hiyo maybe, then ukasema okay, na ikaonekana hivyo ume make selection. Kwa hiyo kuna njia nyingi nyingi sana za kufanya selection, lakini leo kwa upande wangu nitatumia quick selection. Nitachagua quick selection yangu, na Adobe Photoshop ina miujiza hiyo ya kufanya selection yenyewe, hata usipofanya unaweza ukaicommand kama hapa nilivyofanya, kisha ukaja hapa juu ukafanya quick selection, ukaselect mwenyewe kadri upendavyo. Ukisha click, umeona itakuwa inasoma kwa muda, kisha baada ya hapo itakuonyesha kwamba imefanya nini. Kwa hiyo kama unavyoona progress yenyewe inafanya selection, inaweza ikafanya selection kama hivyo. Selection imeshafanyika tayari, na ukiangalia imeselect maeneo yote. Na siri kubwa ya selection hii ni kwamba inafanya selection kwa dominant object kwenye image yako. Kwa mfano picha yako, naangalia dominant object ni nani. Hapa kwenye hii picha dominant object ni huyu mtu. Kwa hata ukiambia ifanye selection ita select, lakini kama utaweka kundi kubwa la watu wengi itafanya selection kwa baadhi ya watu ambao wataonekana ni dominant. Pia acha option hiyo, pia kuna select and mask.
Tofauti ya select subject na select and mask ni kwamba